Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tumekutana tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusu somo la elimu ya dini ya Kiislamu katika anwani yetu kuu ya ufundishaji na upimaji wa umahiri wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Leo tutaanza kujielekeza sasa kutazama mada za kimkakati kwa kidato cha pili. Ndugu zangu, kufanikiwa ni lazima watu wapange na wajiratibu na wachukue hatua madhubuti. Bila kujiratibu na kuchukua hatua madhubuti, hatuwezi tukapata yale mafanikio ambayo yanakuwa ni yenye kutegemewa na yenye tija. Kwa hiyo sasa, ili mwalimu uweze kuandaa wanafunzi wako wafanye vizuri mtihani wa upimaji wa kitaifa, upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, unapaswa uzingatie mada zifuatazo. Mada hizi nimezigawanya katika makundi makuu matatu. Kutakuwa kuna kundi la kwanza nimeliita kama daraja la kwanza, lakini pia kutakuwa kuna kundi la pili nimeliita daraja la pili, na kundi la tatu nimeliita daraja la tatu. Tutaanza na kundi la daraja la kwanza. Kundi la daraja la kwanza ambalo ni muhimu mwalimu ashughulike na wanafunzi wake vizuri ni mada zinazopatikana ni hizi zifuatazo. Mada ya kwanza ni nguzo za Uislamu. Mada ya pili ni Qur'ani na mada ya tatu ni Sunna na hadithi. Mada zote hizi tatu mwalimu anapaswa waandae wanafunzi wake, lakini pia wanafunzi wanapaswa wajiandae kwa kuzisoma na kuzielewa vizuri mada hizi tatu, ambayo ya kwanza ni nguzo za Uislamu, kisha Qur'ani na kisha Sunna na hadithi. Kwa nini hizi zimekuwa daraja la kwanza? Ukizingatia maelekezo ambayo tulitoa katika format ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, format mpya ambayo itaanza mwaka huu 2022, utagundua kwamba nguzo za Uislamu yenyewe peke yake itatoa maswali matano. Sehemu A kuna maswali takriban manne, ambayo kwenye swali la kwanza utakuwa kuna maswali matatu ya alama 3, lakini pia swali la pili litakuwa la nguzo za Uislamu ambalo linachukua pia alama 5. Kwa hiyo sehemu A peke yake nguzo za Uislamu itatoa jumla ya alama 8. Sehemu C katika mtihani huu wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kutakuwa kuna swali la insha ambalo litatoka katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo sehemu C itachangia alama 15. Hivyo nguzo za Uislamu katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili itachangia jumla ya alama 23. Kwa hiyo mwalimu na mwanafunzi wanapaswa walitazame eneo hili vizuri ili kuchochea ufaulu na kuongeza ufaulu kwa watahiniwa hawa ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wao mwaka huu. Lakini pia mada ya pili katika daraja letu hili la kwanza ni Qur'ani. Qur'ani inachangia sehemu A kuna maswali mawili. Kuna maswali mawili ambayo atakuwa na alama 2, na sehemu B kutakuwa kuna swali moja ambalo litatoa jumla ya alama 10. Hivyo sehemu A na sehemu B itachangia jumla ya alama 12. Kwa hiyo mtihani wa kidato cha pili kwa mada ya Qur'ani utabeba jumla ya alama 12. Lakini mada ya tatu katika daraja la kwanza ambayo ni sunna na hadithi.
Sunna na hadithi sehemu A itatoa maswali mawili ambayo yatakuwa na jumla ya alama 2. Lakini sehemu B kutakuwa kuna swali la alama 10. Hivyo sehemu A alama 2, sehemu B alama 10. Tukijumlisha sehemu A na sehemu B tutapata jumla ya alama 12. Hivyo sunna na hadithi ya kidato cha kwanza na kidato cha pili itachangia jumla ya alama 12 kwenye upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Hivyo ukichukua mada hizi tatu, ambayo ya kwanza ni nguzo za Uislamu, ukachukua Qur'ani, kisha ukachukua sunna na hadithi, mada hizi tatu tu zinatuletea jumla ya alama 47, ambayo alama 47 ni daraja C. Sasa hii daraja la kwanza. Lakini daraja la pili ni pia lina mada tatu. Daraja hili lina mada zifuatazo. Mada ya kwanza ambayo tumeiweka hapa katika daraja la kwanza ni fiqhi na mtazamo wa Uislamu juu ya ibada. Fiqhi na mtazamo wa Uislamu juu ya ibada, Mada hizi zimeunganishwa kwa pamoja, lakini mada hizi ni mada za kidato cha kwanza. Fiqhi eneo lake sio kubwa, sio pana sana. Lakini mtazamo wa Uislamu juu ya ibada pia eneo lake hili sio pana sana, linawezekana. Hivyo eneo hili linachangia sehemu B. Kuna swali litatupatikana, litaandaliwa katika sehemu B. Hivyo sehemu B swali litakuwa lina jumla ya alama 10. Hivyo mada hii itachangia alama 10. Mwalimu mwenye lengo la kutaka wanafunzi wake wafaulu vizuri anapaswa ahakikishe anawapima, anawafanyisha mazoezi ya kutosha wanafunzi wake, wanaelewa kwa kina mada hizi fiqhi na mtazamo wa Uislamu juu ya ibada, ili wawe na uwezo wanafunzi hawa wa kufanya vizuri na kujibu maswali vizuri na kupata alama zote 10. Mada ya pili katika daraja la pili ni mambo ya lazima kufanyiwa maiti Muislamu. Mambo ya lazima kufanyiwa maiti Muislamu, tuna mambo yetu yale makubwa manne. Maiti wa Kiislamu ataoshwa, atavikwa sanda, ataswaliwa na kuzikwa. Eneo hili katika mada hii itatahiniwa au itapimwa katika sehemu B. Itatoka swali sehemu B. Sehemu B itakuwa na jumla ya alama 10. Hivyo mambo ya lazima kufanyiwa maiti Muislamu itachangia jumla ya alama 10. Eneo hili pia mwalimu akishughulika vizuri na wanafunzi wake ni eneo ambalo wanafunzi wanaweza wakajibu vizuri na wakapata alama zote 10. Na mada ya tatu katika daraja letu hili la pili ni imani ya Kiislamu na kumjua Mwenyezi Mungu. Imani ya Kiislamu na kumjua Mwenyezi Mungu yatatoka swali sehemu B. Hivyo swali hili litakuwa na jumla ya alama 10. Eneo hili pia la imani ya Kiislamu na kumjua Mwenyezi Mungu ni eneo ambalo mwalimu akishughulika sio gumu kihivyo. Akishughulika vizuri, akashughulika na wanafunzi, wanafunzi watakuwa na uwezo mkubwa tu wa kuweza kujibu maswali na kupata alama zote ambapo tunasema ni alama 10. Hivyo sasa daraja la pili litachangia jumla ya alama 30. Alama 10 kutoka kwenye mada ya fiqhi na mtazamo wa Uislamu juu ya ibada, alama 10 nyingine mambo ya lazima kufanyiwa maiti ya Kiislamu, na mada alama 10 nyingine ni imani ya Kiislamu na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wanafunzi ambao ni welevu, wanafunzi ambao wanajituma, atapata alama 47 za daraja la kwanza, kisha atapata alama nyingine 30 za daraja la pili. Ukichukua alama za daraja la kwanza ambayo ni alama 47, ukaongeza na alama za daraja la pili ambazo ni jumla ya alama 30, utapata jumla ya alama 77. Alama 77 mwanafunzi huyu atakuwa amepata daraja la kwanza kabisa, ambapo tunasema amepata ni A, daraja la kwanza kabisa. Hivyo kupata A katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa wanafunzi wa kidato cha pili ni jambo ambalo linawezekana. Tushughulike na maeneo haya, tutapata A tu katika namna ambayo ni nzuri na nyepesi zaidi.
Mada hizi tunasema ni mada daraja la pili. Mada daraja la tatu ambayo nimeligawa kufanya ndio mada daraja ya mwisho, nimeziwekea mada kuu mbili tu. Mada ya kwanza ni bara Arabu zama za Jahilia karne ya 6. Mada hii sehemu A itachangia alama 1, sehemu B itachangia alama 10, jumla itachangia alama 11. Mwalimu unanisikiliza na mdau unaonisikiliza, unaweza ukajiuliza kwa nini mada hii ambayo ina alama 11 nimeweka daraja la tatu badala lao ingesogea daraja la pili na nikatanguliza hizo mada za daraja la pili. Kwa nini? Kimechozingatiwa hapa, imezingatiwa ule upana wa mada yenyewe. Bara Arab zama za Jahilia ni mada ambayo ni pana sana. Kwa hiyo mwanafunzi ataulizwa sehemu yoyote katika maeneo ambayo ni mapana, sehemu ambayo ni kubwa zaidi. Haimaanishi kwamba haifundishiki wala wanafunzi hawawezi wakaijibu vizuri, hapana. Lakini unapofikiri namna ya kufanya vizuri na kujiandaa na mtihani na umebakia muda mchache zaidi, ni lazima uelekeze nguvu katika eneo ambalo litakuwa ni eneo rahisi na jepesi ambayo itakupatia alama za kutosha. Hivyo mada hii nimeweka daraja la tatu kwa sababu ni pana zaidi, lakini unatafuta alama 11, hali ya kuwa kuna mada nyingine ambazo unaweza ukashughulika nazo kwa wepesi ukapata alama 10. Kwa hiyo wakati unawekeza nguvu ni lazima utazame maeneo ambayo yanaweza kukupa alama zaidi kwa wepesi zaidi kuliko eneo ambalo linaweza likakuchelewesha katika kupata zile alama. Kwa hiyo daraja la tatu, mada ya kwanza itakuwa ni bara Arabu zama za Jahilia karne ya 6 AD, ambayo itachangia jumla ya alama 11. Lakini mada nyingine ya mwisho katika daraja hili la tatu ni historia katika Uislamu. Historia katika Uislamu ina mada ndogo takriban 7. Utasoma mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliochaguliwa mitume 7. Mada hii itatungiwa swali sehemu B. Hivyo swali hilo litakuwa lina jumla ya alama 10. Kwa hiyo atachaguliwa mtume yoyote kati ya wale mitume 7. Kwa hiyo nimeweka daraja la tatu kwa sababu bado mwanafunzi atapaswa asome mambo mengi ili aweze kujiandaa vizuri na kukabili kupata hizo jumla ya alama 10. Hivyo daraja la tatu litachangia jumla ya alama 21. Mwalimu akiwaelekeza na kuwafundisha wanafunzi wake vizuri, akiwawezesha wanafunzi wake kujifunza vizuri, wakajifunza na wakaelewa mambo kwa kina, wanafunzi hawa watakuwa na uwezo wa kupata alama 47 katika daraja la kwanza, alama 30 katika daraja la pili na alama 21 katika daraja la tatu. Kisha wanafunzi hawa watapata jumla ya alama 98. 98 ni alama za juu mno. Kwa nini? Kwa sababu zimebakia alama 2 kupata alama 100. Hivyo mwalimu atapaswa afanye maandalizi na awaandae wanafunzi kwa kuzingatia ule uelewa wao na madaraja yao. Wanafunzi ambao watakuwa ni wazito na ni wagumu uelewa wao, ahakikishe mada ya daraja za daraja la kwanza na daraja la pili ameshughulika nazo vizuri, ili asipatikane mwanafunzi wake yoyote yule ambaye atapata daraja F. Lakini pia wale wanafunzi ambao wana uwezo mzuri pia ahangaike nao vizuri na watengenezee mazingira mazuri, wapitie mada zote za daraja la kwanza, daraja la pili pamoja na daraja la tatu, ili sasa aweze kupata A nyingi, lakini pia aweze kutengeneza pia B nyingi. B nyingi na A nyingi zitatengenezwa kwa kuzingatia hivi vipaumbele, kuzipa mada zile zenye nafasi kubwa, kuzipa uzito mkubwa, lakini pia mada za daraja la pili pia kupewa nafasi yake iliyokuwa ni kubwa zaidi. Kuna mada mbili sijaziweka hapa ambazo tunasema pia sikuziweka kama ni mada za kimkakati. Mada hizi zinachangia, kila mada inachangia alama moja moja. Mada ya kwanza ni mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Mada hii itachangia jumla ya alama 1. Lakini pia kuna mada nyingine, mtazamo wa Uislamu juu ya dini, itachangia jumla ya alama 1.
Hivyo kwa mwalimu mwenye kuandaa wanafunzi wake kwa ajili ya mtihani, hatowekeza nguvu kubwa kwenye mada hizi mbili ambazo zitachangia jumla ya alama mbili tu, bali atahakikisha anawekeza nguvu zake kubwa sana na kuwashughulisha wanafunzi katika mada hizi ambazo nimezitaja. Ndugu mwalimu, ninaomba uyazingatie haya. Ukiyazingatia haya utawasaidia wanafunzi wako. Moja ya jukumu lako kuanzia sasa, hakikisha kila mwanafunzi aliyejisajili kufanya mtihani wa upimaji wa taifa wa kidato cha pili anajua muundo huu, anajua mada za daraja la kwanza, anajua mada za daraja la pili, kisha anajua mada za daraja la tatu. Lakini sio kujua tu hivi hivi, hakikisha wanafunzi wako, kila mwanafunzi ana nukuu za somo ambazo zimeandaliwa kwa kuzingatia vitabu vya kiada ambazo atakuwa anazitumia kufanya marejeo ili zimuwezeshe yeye kuelewa mambo kwa kina na aweze kujibu mitihani katika namna iliyokuwa ni nzuri zaidi. Hili nalo jambo la pili sana ambalo mwalimu unapaswa kulifanya kwa wanafunzi wako. Jambo la tatu ambalo unapaswa kulifanya kwa wanafunzi wako wa kidato cha pili waliojisajili ni kuwapa mazoezi ya mara kwa mara. Mazoezi haya ya mara kwa mara yaakisi mfumo huu ambao tumeueleza kupitia vipindi vyetu. Ukiwapa mazoezi ya mara kwa mara, utagundua sehemu ambazo hawafanyi vizuri, utawekeza nguvu vizuri, na wanafunzi wataelewa mambo kwa kina, watajiamini, watazoea. Hivyo wakikutana na maswali ya katika mtihani wao wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili hawatotetereka na watafanya kwa kujiamini, kisha watapata alama ambazo zitakuwa ni nzuri na kamwe hawawezi wakaangukia katika daraja ambalo ni daraja la sifuri. Kwa hiyo hakikisha kila wiki usiingie kwenye kipindi, isipokuwa kutoka kwenye kipindi lazima wape watoto mazoezi. Jitahidi kila wiki wape wanafunzi wa mazoezi. Tuna takriban kama wiki 6. Sasa wiki zote hizi 6 tuhakikishe kila wiki wanafunzi tunawapima vizuri katika vipimo tofauti tofauti. Na hakikisha ukishatoa kipimo ukawapa mazoezi wanafunzi hao, hakikisha unasahihisha, kisha unawapa mrejesho mapema, na yale maeneo ambayo yana madhaifu unayaeleza, ili sasa kuwarekebisha na kuwajenga waweze kufanya vizuri katika mtihani wao wa mwisho. Na jambo la mwisho ambalo mwalimu unapaswa ulizingatie kuanzia sasa, hakikisha mtihani wowote utakaowapa wanafunzi wako, hakikisha utakuwa unafuata ule muundo ambao tumeueleza awali. Kwa hiyo mtihani wowote utakaopata upime kwa vigezo ambavyo tumevyopeana. Ukisha upima kwa vigezo tulivyopeana, kisha ndio wape wanafunzi. Ukikuta una dosari urekebishe au achana nao, kisha utumie mtihani ambao utakuwa unawajenga wanafunzi na kuwasaidia wanafunzi. Haya yakifanyika, ndugu zangu, hakuna sababu ya kupata F kwa kidato cha pili. Sababu haipo. Walimu tuchukue hatua, tuwashughulishe wanafunzi. Kama nilivyosisitiza, kuna mada ambazo tukifanya juhudi ni mada ambazo wanafunzi watafanya vizuri zaidi. Anza sasa, chukua hatua, mwalimu vaa uhusika, ili sasa malengo ya kuwafanya wanafunzi wetu wa Kiislamu wa nchi hii wafanye vizuri yaweze kuwa ni yenye kufikiwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie ninyi wasikilizaji na ninyi walimu muweze kuvaa uhusika na mtekeleze majukumu yenu vizuri ili kunyanyua ufaulu wa wanafunzi hawa kidato cha pili. Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mikakati hii ambayo tumeyopeana tuifanyie kazi ili asipatikane kijana yeyote wa Kiislamu atakayepata daraja F katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.